Natakiwa kulaumiwa mimi, nitatangulia mbele kwa niaba yao. Nimewaambia sitaki kuona wanainama vichwa chini. Natakiwa kulaumiwa mimi na natangulia mbele kwa niaba yao. Nimewaambia sitaki kuona wanainama vichwa chini. Nchi na mambo mengi sana na inabidi tuivumilie kwa sababu ndio nchi ambayo tumechagua kuishi. Ni kauli ambayo ameizungumza pia kocha wa kikosi cha Yanga, amzungumzia kocha mkuu Nasreddine Nabi, na hii ni kuhusiana na mwenendo mzima mara baada ya matokeo ambayo waliweza kuweza kuyapata kwenye mchezo wao wa mwisho. Kama kuna watu wameanza kurudi nyuma hivi, wanaanza kuona kama pengine ule mwelekeo ambao walikuwa nao huenda usiwe vile ambavyo wanatarajia. Sasa liko vipi? Kitu gani ambacho kinaendelea na imekuwaje? Nitakufahamisha. Karibu sana, hapa ni Nyumbani Voice Kitaa TV kwa ajili ya kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na kukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante na big up kwa kila mmoja ambaye amekuwa akitufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali kila siku na kila wakati. Hii ndio kazi yangu mimi kuweza kuhakikisha kwamba kila taarifa mpya ambayo inakuwa imetufikia inakufikia na wewe unakuwa pia mwanafamilia wa hii Voice Kitaa TV, na nipo tayari. Nimesema mwanzo pale, hii nchi ina mambo mengi sana na itabidi tuivumilie kwa sababu ndio nchi ambayo tumechagua kuiishi. Yanga, ninazo taarifa ambazo zimeweza kuweza kunifikia kuhusiana na kocha Nasreddine Nabi na kile ambacho kinaendelea kuweza kuzungumzwa. Baadhi ya watu kama wameshaanza lawama hivi, yani unajua watu kuzungumza hawachoki, hawaishi kuweza kutoa maneno. Sasa mashabiki wa Yanga wameambiwa kwamba wasiwe wanyonge kwa kuweza kuona wenzao wakipata matokeo na wakafurahia wao kuweza kuangusha alama. Nabi amekutana na wachezaji wake na kuweza kuwaambia tulieni, nitalibeba hili mwenyewe. Tulieni, nitalibeba hili mwenyewe. Nabi amekuwa akiwaambia wachezaji wote kwamba hataki pia kuwaona wakiwa kwenye hali ya unyonge, kwani anayepaswa kulaumiwa kwenye matokeo walioweza kuweza kuyapata ya mwisho ni yeye, kwa maana ya kocha ndiye ambaye anapaswa kuweza kulaumiwa. Na Nabi amenukuliwa anasema hivi: natakiwa kulaumiwa mimi, na tangulia mbele kwa niaba yao. Nimewaambia sitaki kuona wanainama vichwa chini, kila mmoja ainue kichwa na tuendelee na mapambano. Sitaki kumwona kila mtu akiinamisha kichwa chini, nataka wanyanyue vichwa na tuendelee na mapambano. Vijana wangu wamecheza vizuri, walifanya kila ambalo walitakiwa kuweza kulifanya, lakini kuna wakati tunatakiwa kujiandaa na matokeo ya namna yoyote. Tunatakiwa kurudisha akili zetu katika mapambano na sio kuanza kuhuzunika. Ndicho ambacho kocha Nabi anakisema au amekisisitiza zaidi kuhusiana na wachezaji wake na matokeo ambayo wameyapata. Anaendelea kusema tulitakiwa kubadilika kutumia njia za pembeni na kutafuta ushindi, lakini mambo hayakuwa vile ambavyo tulitarajia, hivyo hatukuwa na ubora na hilo tuliliona na lilitokana na watu wazuri kutumia njia hiyo. Baadhi yao ni wagonjwa ambao wamekuwa wakitumika ama wachezaji ambao amekuwa akiwaamini kuweza kuwatumia katika eneo hilo au kwenye mfumo ambao yeye anataka kuweza kuutumia. Na akasema ukiangalia kwa mfano kwenye mchezo wetu ambao tulicheza na Mbeya City, tulilazimika kumtumia Dickson Job ambaye ni kama beki wa pembeni, lakini tukarudi katika maandalizi yetu, naamini tutakuwa bora zaidi katika mchezo ujao. Kwa hiyo matarajio kwenye mchezo unaofuata yatakuwa ni mazuri zaidi. Na kaimu mtendaji mkuu Senzo Mazingisa anasema kwamba ligi ni mbio ndefu na hakuna ambaye Atakuwa na uhakika wa kushinda kila siku. Bora tunachotakiwa kukifanya ni kujiandaa kwa ubora kwa 100%. Tusitarajie wepesi siku zote. Matokeo yaliyopita ni kipimo sahihi. Kwa hiyo kwa hivi sasa maandalizi yanaendelea kwenye kambi ya Yanga, michezo mingine ambayo iko mbele yao au michezo mingine ambayo wataicheza ya Ligi Kuu Tanzania Bara, licha ya kwamba bado ni vinara wanaongoza kwenye msimamo pale na hakuna timu ambayo imeishusha mpaka hivi sasa. Kwa hiyo ni kuendelea kuweza kupambana kuhakikisha kwamba anapata matokeo ya ushindi ili kuendelea ku maintain, kwa maana kubaki kwenye nafasi yao. Una mtazamo gani kwenye hili? Kocha Nasreddine Nabi anasema kulaumiwa ni yeye, lawama zote apelekewe yeye kutokana na matokeo ambayo waliyopata katika mchezo wa mwisho, mara ya mwisho alivyocheza na Mbeya City. Utaacha maoni yako, nitapitia na kuyafanyia kazi na kukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe, na kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kufikiwa na taarifa hizi popote pale ambapo utakuwepo. Kwa sasa nikutakie wakati mwema.
Kutokana na yale ambayo yametokea kati ya TFF na bodi ya ligi, yale mapendekezo au mambo tuliyokubaliana katika mkataba wetu kati yetu sisi na wao wa kuwa mdhamini mwenza. Ikumbuke kuwa GSM ilishawishiwa na ikashawishika na ikaridhia kutoka kwa TFF na bodi ya ligi kuwa mdhamini mwenza wa ligi hii kwa lengo kubwa la kukuza tasnia ya mpira wa miguu. Tulishawishika na tuliona ni vema sisi kuingia kama mdau pamoja na wengine katika hili. Haya hayakuwa ni maamuzi marahisi kwetu kama GSM, kwa sababu tunatambua ya kwamba kuwepo kwetu vilabu pamoja na wadau wengi na wanamichezo wengi wananufaika, lakini kutokana na yale ambayo yalijitokeza tumeona ni vema kuchukua maamuzi haya magumu katika hili. GSM inapenda kuwashukuru TFF. Katika mikataba kuna njia za mawasiliano na njia zote za mawasiliano zilifanyika kati yetu sisi na TFF na mpaka kufikia maamuzi haya. Tumewaandikia barua TFF na kuwaambia taarifa rasmi katika vipengele, lakini tumeona kwamba katika kuonekana kwetu kwenye ligi hii kama tulivyotazamia kwa mujibu wa mkataba havikwenda kama tulivyokuwa tumekubaliana.
Naam. Mbona mmesikia huko eh?
Mbona mapema sana?
Mapema sana. Kwa nini mapema sana?
Kwani tangu ameingia mkataba ni muda gani?
Ilikuwa tarehe 23 mwezi wa 11.
Okay.
Kwa unahesabu tarehe 23 mwezi wa 12, tarehe 23 mwezi wa kwanza, miezi miwili.
Yeah.
Kwa tarehe 23 Februari ingekuwa ni mwezi wa tatu. Hata siku 90 hazijafika. Mapema sana, mapema sana.
Mapema sana.
Yeah, ni mapema. Nikisema mapema
Tuwasikie bodi ya ligi ama mnataka mshindilie kwanza?
Tuwasikilize kwanza.
Lazima usikie huku na huku bana.
Tuwasikie bodi ya ligi eh.
Unataka kutupa paka.
Sasa kabla ya bodi ya ligi hawajazungumza, na tumezungumza na mwenyekiti wa bodi ya ligi, tumeongea naye mengi sana, na pia.